Haleluya tena. Kutoka katika kitabu cha Yeremia 32 na ule mstari wa 26 hadi ule wa 27. Yeremia 32 na ule mstari wa 26 na ule wa 27. Anasema ya kwamba ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana linasema ya kwamba ndipo neno la Bwana likamjia nani? Likamjia Yeremia. Likamjia nani? Likamjia Yeremia. Haleluya. Na Yeremia mahali hapa ni nani? Ni mimi na wewe. Ndipo neno la Bwana likatujia. Ndipo neno la Bwana likanijia, likakujia. Haleluya. Kusema, tazama, yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu lolote asiloliweza Bwana? Hakuna. Mungu wetu ni muweza wa yote. Mungu wetu hashindwi na jambo lolote. Haleluya. Mungu wetu ni muweza. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna jambo linalomshinda Mungu, lakini mambo mengine yatawashinda wanadamu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Haleluya tena. Nawe mwambie Mungu anaweza. Anaweza. Haleluya tena. Anaweza yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Hata kuacha ukimwambia Mungu shida yako, kama aliweza kutenda kwa Ayubu, akatenda kwa Lazaro, hata kwako atatenda. Haleluya. Kama ametenda kwangu, hata kwako atatenda. Usiogope, kwa kuwa Mungu wetu ni yule yule. Sema amen. Haleluya tena. Kama aliweza kutenda kwangu, hata kwako atatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwako atatenda ukiamini. Bwana Yesu apewe sifa tena. Kwa hiyo mwambie Mungu na unyenyekee mbele zake, na umwambie Mungu shida yako, na umwambie Mungu chochote unachotaka. Haleluya tena. Mwambie Mungu. Sema amen. Sema amen. Na Mungu hatakuacha ukimtegemea yeye. Ndiye kila kitu. Hakuachi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuachi kamwe ukimtegemea yeye. Japokuwa wanadamu watakuacha, japokuwa wanadamu watakutenga, lakini Mungu wetu hakuachi. Lakini Mungu wetu hakutengi kama wanadamu. Kwa hiyo tegemee, mtegemee Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Basi sina mengi. Haleluya tena. Na niseme Mungu awabariki sana. Basi karibu mtumishi wa Mungu ili uweze kuendelea na mengine. Karibu.
Amina. Huyo anaitwa Mwinjilisti Edward Daniel. Mimi ndo Daniel mwenyewe. Vijana hao wote ni wa kwangu. Walianza kufanya kazi ya Mungu walikuwa wadogo. Hasa huyu aliyehubiri ni kijana mdogo, lakini alianza kufanya kazi ya Mungu alipokuwa akiwa na miaka 7. Wakati huo ndio alikuwa anaingia darasa la kwanza. Watu wengi wanamfahamu, amehubiri maeneo mbalimbali. Na hata hapa kuna wakati alishafika. Lakini huyu hata kuna wakati hata vyombo vya habari walimtangaza wakati alipokuwa pale KCMC. Huyu ni yule ambaye alikuwa mlemavu. Alizaliwa kama wengine, lakini alikuwa mlemavu, akatembea na wheelchair muda mrefu. Lakini Mungu amekuja kumponya. Baada ya Mungu kumtendea muujiza, akaamua kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo leo hii kwa kuwa shule imefungwa, wanafanya kazi ya Bwana. Anajua kwamba Mungu wangu amenitoa mbali, lazima nifanye kazi ya Bwana. Kwa hiyo usiwe na mashaka kwamba, maana watu wengine wanajiuliza ni wale warefu kwenda chini ama ni wale watu wa namna fulani, lakini hapana, huyo bado ni mtoto, ana miaka 12. Kwa hiyo yuko darasa la 4, wanafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe umuelewe kama hivyo. Kama kuna maeneo ambayo amekosea, nadhani umuelewe kama mtoto. Labda naomba nimrudishe mahali hapa. Mtumishi, hebu nakuomba mara moja. Edward, watu wengine wanataka wajue watampataje.
Watu wanataka wajue, mimi sijui namba zako, unapatikanaje? Watu wanataka wajue kwamba anapatikana wapi, mimi sijui. Lakini wewe mwenyewe kama kijana pale alikuwa anataka atoe ushuhuda wake, yale picha ambayo yale mazingira aliyopitia, alikuwa anataka kuonyesha ushuhuda. Lakini watu wanataka wajue wewe unaitwa nani, unatoka wapi na tutakupataje kwenye mitandao, hasa mawasiliano ya simu.
Haleluya tena. Kwa ambao nifahamu kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Edward Danieli, natokea mkoani Arusha na nimeokoka na mpenda Yesu. Na pia kwa mawasiliano zaidi ni 0783 42 48 47, ni 0783 42 48 47. Nirudie, ni 0783 42 48 47. Na ukitaka kunipata pia katika mitandao ya kijamii katika YouTube utaandika Edu TV TZ, ni Edu TV TZ. Haleluya tena. Nipo utakaponipata katika mitandao ya kijamii, na Mungu awabariki sana. Asante.
Mtumishi, watu wanasema kwamba wanataka kujua ushuhuda wako kwa kifupi, lakini kuna picha yake pale, sio ushuhuda. Wakati akiwa anashuhudia kwa matendo ama kwa picha halisi, watu wanataka wajue ushuhuda wake. Huyo alikuwa mlemavu muda mrefu, alitembea na wheelchair muda mrefu, lakini Mungu ni mwema, Mungu amemponya. Leo hii anatembea, yuko vizuri, na hicho anacholeta ni ushuhuda wa kwake. Na mambo mengine yeye hatakumbuka, lakini kwa kuwa sisi ni wazazi tunakumbuka tulikuwa tumepita naye wapi, alikuwa yuko kwenye mazingira gani, lakini hizo ni kumbukumbu yake. Kwa hiyo hiyo ni ushuhuda. Ukiambiwa mtegemee Yesu, angalia miujiza pale. Wengine wakiambiwa huyo aliyehubiri ndio huyo hapo. Mwanzoni alikuwa mzima kama wewe, alikuwa mzima mwanzoni, lakini adui alikuja kumtesa, aliteseka muda mrefu, na Mungu akamtendea miujiza. Mungu alimtendea miujiza. Leo hii hatembei tena wheelchair. Ni mhubiri hapa katika Tanzania, wakati wa likizo anahubiri Injili. Hapa ni mkoa wake wa 5 katika Tanzania. Amehubiri mkoa wa Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Dar es Salaam. Kwa hiyo usimwone yuko hivi, lakini amechapa Injili. Yote ni kwa sababu Mungu amempa kitu moyoni. Kwa hiyo ujumbe anao hata kwenye huduma yake. Kwa hiyo anatamani akafanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Anajua jinsi alivyoteseka. Ukiambia kuna watu wanapita kwenye changamoto, huyu alikuwa mmojawapo. Huyu alikuwa mmojawapo. Wakati nilipokuwa pale KCMC, watu ambao hata siwajui walinibeba kwa namna tofauti, wachungaji, watumishi mbalimbali, watu mbalimbali. Maana ukimpa chakula, chakula kinakwama kwenye shingo, yani kwenye koromeo, shingo inarudi ndani. Kwa hiyo leo hii sio yule mlemavu unayemwona. Ukiambiwa mtegemee Mungu, wewe unamwacha Mungu, unaenda kwa waganga wa kienyeji. No, hautapata chochote chochote kule. Kwa hiyo mtegemee Mungu wako. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi na sina maelezo mengi. Huyo ndio muhusika mwenyewe.
Huyu ni mtumishi wa Mungu naye ni mdogo wangu. Haleluya. Haleluya tena. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini kuna ambao wamemuelewa jamani kweli. Wangapi wamemsikia? Ni wachache sana. Mtumishi wa Mungu, hebu naomba ajieleze. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Gabriel Daniel.
Kwa majina yake anaitwa Mwinjilisti Gabriel Danieli. Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
La 4. Si ndivyo? Au la 8? La 4.
La 4. Una umri wa miaka mingapi?
10.
10. Bwana Yesu apewe sifa. Ana umri wa miaka 10. Je, umeokoka ama hujaokoka?
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, si ndivyo? Asante sana. Hebu naomba mchapie Bwana Yesu makofi kama hauna wivu. Anasema ni mwinjilisti Gabriel Daniel, huyu ni mdogo wangu, lakini nimemzidi miaka mingapi? Mingapi? Miwili, lakini anasema yuko darasa la 4. Na mimi niko darasa la 4, lakini waweza kujiuliza tena ni kwa nini amwite mdogo wake lakini wote wao la 4? Ni kwa nini amwite mdogo wake lakini wote wao darasa la 4? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Lakini nimlete mzazi mlezi. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu. Jamani, wangapi wanaamini kwa Mungu yote yanawezekana? Kwa Mungu yote yanawezekana. Nawe ukimtegemea yeye hata kuacha kamwe. Haleluya tena. Basi na pia wakati tena kwamba utamani kusapoti kazi ya Mungu ili zidi kwenda mbele kwa chochote Mungu alichokupa. Basi wakati tena tunapoenda kumsifu Mungu wetu, basi ukitamani kusapoti na Mungu utapiga popote ulipo na Mungu akubariki sana. Asante. Basi piga hatua. Ndio. Ndio.
Ndugu zangu na wasalimu kupitia jina la Yesu.
Ndio.
Ndugu zangu na wasalimu kupitia jina la Yesu. Baba zangu na mama shikamoni, kaka zangu na dada zangu shikamoni, baba zangu na mama zangu shikamoni, kaka zangu na dada zangu shikamoni, watoto wenzangu wote habari zenu, na watoto wenzangu wote habari zenu.
Piga hatua kwa chochote Mungu alichokupa. Piga hatua kwa chochote Mungu alichokupa. Piga hatua, wala kupiga hatua. Ndio. Ndio.
Nimekuja kwa ajili yenu nyote, niwaletee ujumbe wa mbinguni.
Ndio.
Nimekuja kwa ajili yenu nyote,